Swaksi boy. Kutoka Swaksi, mwamba wa Swaksi, Gondo na Masisi ni mchongo ni life. Na ganga jia life inanipa mafunzo na ukomaza ushujaa, tabu hazina likizo. Na waza mbali kutatua majivuno, najikaza mijasili shina mpate mfano. Tabu zangu sio wazo la muhando, ya husu maisha yangu ujana niweke kando. Karata yangu haigawiki kwa nyendo, heli Mungu nipe mali uniongezee skendo. Kitu maisha kinaninyima imani na
Banks, mambo.
Poa vipi?
Sasa mbona unanijibu kinyonge?
Si nimekujibu poa. Vipi? Kinyonge kipi sasa?
Au kisa kukupenda kwangu?
Mimi sikuelewi bwana.
Au nielewi? Hivi kweli mtu ambaye anayekupenda unaweza kumwambia hivyo kweli? Yaani naomba basi leo hata unipe muda wa kukaa na wewe wa kuzungumza. Mbona unielewi lakini mimi kila siku ni kulalamika nakupenda. Please usinifanyie hivyo. Nipe basi hata japo robo saa tu nikae niongee na wewe lakini usinifanyie hivyo.
Sikiliza Shazi, nikwambie. Shazi, nisikilize vizuri. Nimekuita mara ngapi? Mara mbili. Shazi, mimi nina mtu ninampenda sana. Mwanamke huyu ninampenda, ni mzuri sana kwenye maisha yangu na ni mzuri sana kwenye moyo wangu. Nampenda kuliko unavyofikiri. Wewe ukiniambia habari za kunipenda hivi, nikuulize swali hapo hapo. Wewe unanipenda mimi? Wewe ungekuwa mimi, wewe una mpenzi, wewe unafanyaje? Nampenda sana na siwezi kuwa na wanawake wawili. Ni mzuri. Basi mimi sikuhitaji wewe. Yaani ukiniambia habari ya mapenzi, masikio yangu yenyewe yanasisimka, yani unasikia nasikia nzii. Kama nasikia nzii, kwa hiyo sikuelewi.
Hujui mimi watu wangapi wanaonifuata? Watu wenye magari yao, watu wenye pesa zao. Kwa nini nisingekubalia? Eh? Nakupenda ndio maana nakufuata. Yaani huyo mwanamke nikimjua huyo mwanamke atanijua mimi ni nani. Nitamuua na mimi nitajiua. Afu itajulikana mbele ya safari. Hawezi kunisumbua akili yangu.
Atajiua huyu mwanamke huyu, atajiua. Jamani. Kuna watoto wengine kama wameagizwa, umetumwa au? Kwanza ameshanitibua nyongo kila kitu. Ngoja kwanza niende chooni. Alafu nikitoka atanielewa vizuri. Nakufuata huko huko. Najiua. Wewe kichani. Unajua.
Baby, baby, baby,
Yes, baby.
mbona unalala?
No, baby, I feel so happy to be with you. Because vitu unanipea sijaipatiwa before.
Kwani mke wako akufanyaje massage?
Yes, baby. Anytime ako busy tu na vikoba. Hana time na mimi.
Je, akikukuta?
No. Hawezi kutukuta saa hii. Because akienda huko anakaa 4 hours. So don't worry, okay?
Natamani nafasi ningeipata mimi, ningejua sana.
Hata mimi napenda sana. But hakuna jinsi. I love you.
Oh.
Yani tena unakuja bila taarifa. Serious? Kila siku tunazungumzia kitu hiki kimoja, si ndio hivyo?
Sasa baby, yani kila siku kulalamika hivyo, lakini siku hizi umebadilika hivyo.
Yes, kwa sababu mimi sasa hivi ndo naenda zangu kazini. Wewe unakuja bila hata kunitaarifu. Serious? Ah, unanichosha.
Baby, sasa wewe ni mpenzi wangu, lakini mbona wewe umebadilika kiasi hicho?
Time mom, time. Muda wa kazi, nasubiri ofisini.
Alafu nilipishana na yule mdada hapo getini, yule wa siku ile hapo getini, nimepishana naye kutoka humu ndani,
No, no, hapana.
lakini nikija kukufumania na mtu yoyote, nikikufumania na mtu yoyote, nikija kujua unanichiti, nikija kujua unanichiti.
Babe, sikia. Ona muda wangu umeenda. Na natakiwa ofisini. Hebu nielewe kipenzi. Nielewe baby, nakupenda. I love you. Aya, naenda basi, nitakupigia. Sawa? Aya, aya mama, bye. Bye eh? Pow.
Babe, today I have a gift for you.
Zawadi gani hiyo?
Close your eyes.
Okay.
Open.
Wow. Asante. Shoga, karibu. Mbona ulitoka?
He, mbona umekuja kwangu bila kunipa taarifa? Na sio kawaida yako kuja kwangu bila kunipigia simu.
Hamna, hamna bwana. Mimi nimefika hapa sasa hivi. Nimekuta shemeji amekaa hapa. Afu isitoshe simu yangu imezima, kwa hiyo nimeacha nyumbani. Hata hivyo nimekuja sasa hivi ndio nilikuwa namuuliza kana shemeji hapa. Nimefika sasa hivi. Yaani ndo kama vile mtu tumenanili. Mimi nimefika hapa sasa hivi.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nimekuja kukutembelea.
Okay, baadaye.
Ngoja nikae kwanza hapa tuongee, maana hata sielewi.
Vipi, ulienda wapi?
Mbona siku hizi kama unazoeazoea kuja nyumbani kwangu na mimi sipo.
Hamna bwana. Mimi nimekuja nilikuwa sijui kama upo, lakini nisamehe basi.
Unajua sikuelewelewi. Inakuwaje yani hata sikuelewi.
Hamna bwana. Mimi ndo nimefika hapa sasa hivi, nimekuta shemeji amekaa hapa. Hata sina muda mrefu. Ila hata usijali, simu yangu tu ilizima kule nyumbani ndo sijakupigia simu. Ila hamna kilichoharibika bwana, mimi ndo nimefika sasa hivi. Nisamehe bwana.
Sawa.
Ah, poa.
Hivi nitatoboa kweli? Huku natembea na mke wa mtu. Huku Zuu pia naye ananipenda. Sasa nifanye nini?
Mke wa mtu mwenyewe na mimi nampenda vile vile. So nahisi imeanza kunihisi vibaya. Niwe makini asije makini asijajua tu huyu mwanamke. Maana akijajua tu kama namsaliti. Kwisha habari yangu.